Narudia, ni masikitiko makubwa tunatoa mbele yenu nyinyi waandishi wa habari dhidi ya chombo chetu tunachokitegemea TFF, ambacho ndio kinasimamia mchezo wa mpira hapa nyumbani, yani Tanzania, kwa sababu kwanza klabu ya Yanga ndio klabu pekee ambayo inawakilisha kwenye mashindano ya mpira wa miguu. Tulikuwa wengi, lakini wenzetu wametoka, tumebaki sisi. Maanake sisi sasa ndio tunapeperusha bendera ya taifa letu, aidha nje ya nchi na ndani ya nchi. Tumeenda agency. Kwa kawaida TFF kama timu inaenda kucheza nchi za nje, huwa wanatoa kiongozi anayewakilisha TFF kuambatana na timu kwenda kwenye nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila jambo linakaa sawa, na TFF ndio chombo pekee ambacho kinatambulika. Yanga ni klabu. Cha kusikitisha, safari hii hatukupata mwakilishi yoyote kutoka TF aliyeambatana na timu yetu ya Young Africans kwenda kushiriki, kuisapoti na kuhakikisha kwamba kama kuna vitu ambavyo viko ndani ya TFF tukiwa nje ya nchi, basi mwakilishi yule aweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Masikitiko hayo ni makubwa, nazungumza mbele ya waandishi wa habari, kitu ambacho hatukitegemea, kitu ambacho hakikutufurahisha, kitu ambacho kimetunyong'onyesha, kimetusikitisha. Ni kwa nini TFF hii mpya tuliyokuwa tumeichagua kwa nguvu zetu zote, tukiamini kwamba TFF ni chombo baba mama, Yanga tunaenda agency kama watoto yatima bila kuwa na mwakilishi wa TFF. Haya ni masikitiko, tena masikitiko ambayo kwa kweli yanauma, yanauma mpaka tunajiuliza TFF hivi kweli ni chombo cha vilabu vyote hapa nchini, au TFF kuna timu ambazo wamekusudia kuzisupport? Aidha kuna baadhi ya timu sasa tumekuwa wakiwa kwamba tunaachwa sasa twende kiukiwa ukiwa, wakati sisi tunawakilisha nchi, wakati sisi tunaenda kupeperusha bendera taifa. Na ndio maana balozi wa kule alitupokea, tulikuwa naye akiamini kwamba sisi ndio mwakilishi pekee tulikwenda kucheza mechi kule. Lakini isitoshe hilo, TFF kwa siku za nyuma walitukata fedha kiasi cha shilingi 204,508,557. Pesa hizi zilikuwa kati ya mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Yanga tulitoa maelekezo kwa wapenda soka hapa nchini kwamba tunahitaji support ya mashabiki. Hali za mifuko ya wapenzi wetu ilikuwa kidogo kama ofa, hali zao si nzuri. Tukasema wapenzi wote wanapenda soka waje waingie mpira bure. Kilichotokea, TFF wakishirikiana na vyombo vingine, lakini TFF ndo msimamizi, waliamua kudai pesa eti kwa sababu walipiga hesabu watu wameingia watu wangapi pale, si wangapi, si tungeingia pesa zaidi ya shilingi milioni 800 si 900. Wakaanza kukata makato mbalimbali, wakatuletea hesabu ili sisi tuwalipa cash. Hivi kweli VAT inakatwa hata sehemu, inakatwa sehemu ambapo pato limeingia? Mechi tumeingizwa na wapenzi wa soka bure, wao wanatupigia hesabu ya VAT, wanaingiza hesabu ya gharama za TFF, kafu na uwanja. Wamekata pesa kiasi kadhaa kadhaa, kiasi ambacho toto yake ni hii shilingi nilizozitaja mwanzo. Kwa hiyo hicho kitendo kwa kweli tulifuatilia na walibidi pesa zetu waturudishie, kwa sababu sheria za nchi ziko wazi. Hiyo shilingi 23,700 zilizotolewa na Vodacom, mdhamini wetu wa ligi, wamezuia ile yetu. Pesa ile sisi ingetusaidia kuhakikisha kwamba timu yetu tunatatua matatizo madogo madogo. Lakini wakati nazungumza kwamba hali ya klabu ya Yanga sio nzuri kiuchumi, wengine watacheka, watafurahi, watashabikia, Lakini tunazungumzia uhalisia kwamba TFF ni chombo ambacho kinapaswa sasa hivi kuiangalia Yanga kwa jicho la huruma, kwa jicho la kama mlezi. Kwa haiwezekani timu sasa hivi tunashiriki katika hali ngumu, wao wanaanza kutukatakata pesa, kutupa masharti ya ajabu ajabu, ni kutusofisha, ni kututengenezea mazingira ambayo sisi tusishiriki vizuri. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wanachama wa Yanga, matawi ya Yanga Tanzania, natoa kilio hiki kwa sababu tunaamini kwamba TFF kuna watu makini, lakini kama waliteleza au walifanya ndivyo sivyo, basi wakae sawa sawa ili waanze kurejesha pesa yetu, lakini waanze kufungua ukurasa mpya waweze kuisupport klabu hii wakati tunaelekea kwenye mashindano na mechi ndio kwanza tumeanza. Mechi ya kwanza tumeenda Ajax, tumeenda wakiwa hatuna baba la mama, tumeenda si wenyewe, tumeenda kupambana, matokeo yake tumepata matokeo hayo, na matokeo hayo sio kwa sababu ya wao, tumefungwa kimpira. Lakini ukweli nyinyi kama waandishi wa habari mnajua kwamba timu inapoenda nje mwakilishi wa TFF lazima awepo. Lakini lingine, mpaka sasa hivi ninavyozungumza, TFF ndio msimamizi mkuu. Vifaa kutoka CAF kwa ajili ya mashindano haya hatujapewa mpaka hivi sasa. Sisi tunapata vitu vyetu kupitia TFF. TFF wako kimya, tunasaka rami kwa ulizia, lakini hatuoni yani kusudio kwamba na wao linawagusa kiasi ambacho sisi tunashiriki bila kuwa na vifaa, kwa sababu wao ndo chombo pekee kinasimama kwa ajili yetu. Kwa hiyo katika maeneo hayo tunahisi TFF hawako vizuri na klabu ya Young Africans.